Kwanza karibuni sana na nimefurahi kuwaona hapa kuchukua content muhimu ili kuwapelekea wananchi, watu wenye kutusupport siku zote, kwa sababu Samakiba Foundation sasa hivi tumepata wageni wengi, tumepata watu ambao wanajua thamani katika jamii. Tumeshirikiana safari na dada yetu Doris Foundation. Kwa kesho, msimu wa kesho labda na misimu ijayo, sisi ni watu wa kusaidia. Tunategemea kupata foundations nyingi sana kutusupport katika hili, kwa sababu kizuri huungwa mkono. Ningeanza kusema na haya kwanza, nawashukuru sana wadhamini Azam wanatimiza miaka 10, au ni kama wadhamini mama kabisa, pamoja na Asas na Ben Slum. Tulivyoanza katika safari yetu hii imekuwa ni safari ambayo haina mikunjo kunjo, haina breaks, yani haina vikwazo, kwa sababu tulichokuwa tunataka kufanya always tumetimiza kwa watu. Tumesaidia sana na bado tunaendelea kwa sababu ndio lengo. Tumejenga mashule mpaka Wizara ya Elimu tena wakatushika mkono, wakaona kwamba tunafanya kitu cha msingi, tukawa tuko nao. Last year pia tumetoa vifaa vya shuleni, na hivi karibuni tutakwenda kukabidhi pia vile vile zawadi za mashule. Lakini msimu huu tumejipanga pia tofauti. Always huwa tunalenga sehemu tofauti tofauti za kusaidia, kwa sababu kutoa ni moyo, sio ufahari wala sio utajiri. Lakini shida tunaishi nazo, na sio sehemu ambayo tunakwenda kusaidia ni penye shida tu, hapana. Sehemu zingine ni kwenda kuencourage watu waweze kuona kwamba kuna uwezo wa kuwapa msaada watu wenye uhitaji kama sisi tunavyojitoa. Nataka niseme tena, huu sio ufahari, lakini ni kwa sababu tumeagizwa upendo. Msaada ni upendo, kumsaidia mwenzako, pengine anajiweza, lakini unaweza kumuonesha hata njia. Msaada hauwezi kuwa pesa tu. Kwa this year tumejipanga vizuri, tumeshirikiana na Det Doris, na kauli mbiu yetu ni upendo wa zambarau, ambao ni watoto ambao hawajatimiza muda, wamezaliwa kabla ya muda, na tayari tumeshajipanga katika kukabidhi mahitaji yao. Lakini vile vile uwepo wenu katika siku ya event ya Nifuate utatuwezesha sisi kuweza kuwapa zaidi watu wenye uhitaji, kwa sababu tunahitaji nyinyi, tunawahitaji nyinyi. Sisi tunafanya kazi, mimi ni public figure, Samatta ni public figure vile vile, ni influencer, ni celebrity. Samatta mtu maarufu, ana watu wake, mimi pia na watu wangu. Lengo ni kurudisha kwa jamii kwa mapenzi yetu yote. Mmekuwa mkitusupport, mnatufurahia katika kazi zetu, kwa hivyo sisi tunalolifanya ni kurudisha tu upendo kwa jamii. So this year Samatta anakwenda kusaidia Kibiti. Sitaelezea kila kitu kwa sababu kuna hii meza kuna kila mtu ana jambo la kusema. Mimi this year nitakwenda kusaidia Kigoma.
Nyumbani.
Kigoma kuna vifaa tutapeleka huko, lakini nyinyi mnaweza mkaparticipate katika kusaidia watu kwa kupitia viingilio vyenu kuja kuangalia mchezo ambao tutakuwa tunacheza kati ya mimi na Samatta, Team Kiba na Team Samatta. Hiyo tu ni moja ya burudani ambayo tumewaandalia watu, lakini kuja kwenu na kulipa kiingilio kwamba unahakikisha kwamba mimi nanunua hii ticket, lakini ni mchango wangu kwa ajili ya hao wenye uhitaji. Lakini sio hilo tu, kuna jezi. Safari hii jezi zimekuja mapema na zipo.
Zitauzwa kwa bei ya shilingi 40,000. Kama ukijua unanunua jersey 40,000, lakini ni mchango wako umeutoa kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. You must know that. Lazima mjue hilo. Kwa wale ambao watahitaji kwa jumla ndio tutawauzia shilingi 40,000. Huko mtaani wanaweza wakauzia 45,000, lakini ni biashara ambayo tumeianzisha kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza. Ni mpango wa foundation. Sina mengi ya kusema, karibuni sana. Na vikosi kutaja sasa hivi ni mapema sana. Naona kuna upinzani umepamba moto, kuna wengine sijui mpaka wanazimiana. Sitaki kusema hayo, lakini kiukweli mchezo wa mpira una chachu kubwa sasa hivi this year. Kwa sababu nazipongeza kwanza timu zetu kubwa zote mbili, zimefanya vizuri, zimetutoa kimasomaso, japokuwa mipango ya Mungu ndo ina mambo mengi. Lakini pia tuendelee kuwapongeza Yanga kwa sababu bado wako katika gurudumu, ila Simba pia wametutangaza vikubwa sana na bado wanaendelea kutangaza. Wamepambana kiume, naweza kusema hivyo. Mimi ni mwana sports. Wamepambana kiume na hawajatia aibu. Ni kweli. Hawajatia aibu kabisa. Wamepambana kiume na mchezo wa mpira ndivyo ulivyo. Matokeo tuliyopata ni Mungu aliyopanga, lakini yani haikuwa kinyonge yani. Japokuwa tumecheza na mabingwa. So la msingi ni kwamba burudani itakuwepo this year. Wachezaji wa kigeni watakuwepo na wachezaji wenyeji pia watakuwepo. Namaanisha international players ambao wametoka outside the country kuja kucheza hapa kwetu, lakini vile vile na wachezaji wetu wa nyumbani pia watakuwepo. So burudani ziko nyingi na sasa hivi tutaifanya kitu tofauti zaidi kama alivyosema Kidoki. Burudani za kupo za mpira mpaka za nani. So you guys are welcome. Ningependa kumkaribisha dada Doris naye aseme kitu.
Kwanza kabisa naomba niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo mnatusaidia kufanya. Kwa sisi wanajamii, kazi yetu inabebwa na kazi yenu. Yaani bila nyie sisi hatuwezi kufikia kwa wananchi. Kwa naomba kwanza niwashukuru sana. Lakini kitu cha pili ningependa sana kumshukuru kakaangu Ali Kiba pamoja na kakaangu Samatta kwa kukubali kuungana nasi kwenye kuendelea kusaidia serikali yetu kupunguza vifo vya watoto wachanga, hususan vile vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Mnafahamu namna ambavyo tumekuwa tukipambana na swala la watoto njiti kwa miaka 8 sasa kama taasisi, na bado changamoto kubwa tulionayo ni elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya namna ya kuwalea watoto, lakini pia kujua tu kwamba kwa nini watoto njiti wanatokea, inakuwaje, sababu ni zipi. Bado tuna changamoto kubwa sana ya uelewa juu ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Na nafurahi sana kuwa hapa leo kwa sababu jana kulikuwa kuna uzinduzi wa ripoti ya watoto njiti kidunia. Nilikuwepo binafsi kushiriki kwenye uzinduzi huo, na sisi kama taasisi tumekuwa moja kati ya waandishi wa ripoti hiyo ya kidunia ambayo ilizinduliwa South Africa, Cape Town. Na kitu ambacho nimekifurahia ni kwamba wamejaribu kuangalia miaka 10 baada ya ile ripoti ya kwanza kutoka, nini kimefanyika, nchi zimefanya nini, je, namba ya watoto njiti imezidi kupanda? Lakini kwa jinsi ilivyo na kwa namba jinsi zilivyo, bado tuna changamoto kubwa sana ya watoto njiti, na bado watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ni changamoto na wameendelea kuwa changamoto, kwa maana ya kwamba miaka 10 iliyopita toka ripoti ile imezinduliwa ya kwanza, bado watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wamezidi kuongezeka, na takwimu zinasema kwa kila baada ya dakika 2 anazaliwa mtoto ambaye anakuja kabla ya muda. Yaani kila baada ya dakika 2 anazaliwa mtoto njiti, na kila baada ya sekunde 40 mtoto anayezaliwa kabla ya wakati anapoteza maisha. Kwa hiyo hapa tumekaa dakika ngapi? Unaweza ukaangalia katika kila dakika tuliokaa sekunde 40 kuna mtoto anayezaliwa kabla ya wakati Kigoma, kuna mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati Kibiti kashapoteza maisha. Lakini nguvu alionayo Ali Kiba na nguvu alionao Samatta na nguvu mlionao nyinyi waandishi wa habari itatusaidia sisi kuwasaidia wale watoto wanaopoteza maisha wasipoteze maisha kwa sababu tu ya kukosa ile huduma stahiki kwa wakati stahiki. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa support kubwa ambayo kaka zangu wamekuwa tayari kutusaidia kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kwenye haya maeneo mawili. Mkoa wa Pwani ni mkoa ambao bado una changamoto nyingi sana ya uelewa. Kwa hiyo tuna imani kupitia Samatta na Ali Kiba, uwepo wao tu kwanza wa kwenda kwenye lile eneo na kukabidhi vile vifaa ambavyo tumeviandaa na kuhamasisha juu ya Afya ya uzazi ya wasichana pamoja na wavulana, namna ambavyo wao wanaweza kujikinga na mambo ambayo hayapaswi kushiriki kwa wakati ambao sio stahiki, utasaidia sana kupunguza idadi hii ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Lakini pia hata Ali Kiba na Samatta kuwepo Kigoma itakuwa ni kitu kizuri, kwa maana pia Kigoma kuna changamoto kubwa sana ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Idadi yao ni moja kati ya mikoa ambayo idadi yao ni kubwa. Kwa hiyo sisi kama wanajamii, sisi kama wadau wa masuala ya mama na mtoto, tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wameendelea kuifanya kwenye kuhamasisha na kusaidia hawa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Sisi kipekee tunakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Rais alichangia milioni 70 kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo hili tunalolifanya lina baraka kubwa sana kwa Mungu, lakini pia kwa serikali yetu. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana kwa kuwa tayari kuungana nasi. Kaka Ali Kiba, nashukuru sana.
Karibu sana.
Na nashukuru sana Samatta kwa kuwa tayari kushirikiana nasi kupunguza idadi hii kubwa ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo nashukuru sana, na kama kuna maswali nitapokea baadaye. Asante sana.
Habarini za jioni wanahabari wenzangu. Mwenyekiti, hongera sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii sisi kama Bakhresa Group kuja hapa kushiriki tena katika Samakiba Foundation. Ni miaka kadhaa tumekuwa tukijitoa kwa kila hali kushirikiana na ndugu zetu hapa kuhakikisha sisi pia ni jamii, kuhakikisha wanajamii wote wananufaika na kile sisi ambacho tunapata. Kwa hiyo mimi kama meneja uhusiano nimekuja na mameneja wenzangu katika maeneo mbalimbali ambayo kwa mwaka huu tumejitoa katika udhamini katika hii Samakiba Foundation, kwa sababu tukiangalia, unajua kila mtu unapofanya biashara lazima ukumbuke na jamii ambao hao hao ndo wateja wako wa kila siku. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiangalia maeneo mbalimbali tukijitoa katika suala la afya, suala la elimu, suala la michezo kama mnavyojua, na tumeangalia katika kila sehemu. Kwa michezo tutatoa udhamini wa Azam FC kule na meneja tumekuja naye. Katika suala la afya tutaangalia katika mwaka huu ambapo wameelekeza nguvu zao katika watoto njiti, lakini pia katika masuala ya jamii mengine pia nimekuja na mameneja wenzangu wa masuala ya maji ambao wote ni wadhamini kwa mwaka huu. Kwa hiyo kama alivyosema mshereheshaji hapa kwamba kwa nini sisi Bakhresa kila mwaka tuko katika Samakiba Foundation, ni kwa sababu tunarejesha kile kidogo tunachokipata katika jamii. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kila mwaka, kila tunachokipata kidogo tunashare na wenzetu. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa leo. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini niko na timu yangu nzima katika Azam FC, wao watatoa kiwanja kwa ajili ya hilo tamasha, lakini katika masuala ya maji pia tupo na watu wa Uhai Maji na wao pia wanashiriki kwa mwaka huu, lakini vile vile kuna Azam Pesa ambao masuala ya transaction, masuala ya fedha yote tumekuja na meneja wa Azam Pesa pia, na yeye pia kama kuna lolote pia ataelezea. Lakini vile vile katika tamasha lolote kuna vitu vya kuchukua kama biscuits na nini, tumekuja na meneja wa biscuits na yeye pia atatuelezea. Lakini kubwa zaidi kama walivyosema, mwaka huu wanaangalia katika sekta ya afya. Kwa hiyo sisi kama Bakhresa Group ni muunganiko wa makampuni mengi. Kwa hiyo katika suala la afya na sisi pia tunashiriki. Kuna fundraising ambayo itaendelea na sisi wenyewe tutajua tutatoa kitu gani ili kuwasaidia watoto njiti. Afya ndio kila kitu. Watoto wote hawa njiti ni wa kwetu sisi sote. Kwa hiyo sisi tunajitoa pia katika kushiriki kuhakikisha tunawaweka katika maeneo mazuri ili waweze kukua salama na kuweza kuendelea kushiriki kama watoto wengine. Kwa hiyo ndio maana tumeamua this time na sisi tujitoe katika sekta ya afya tuweze kushiriki kutoa udhamini wetu katika kusaidia katika hizo hospitali ambazo wamesema Kibiti pamoja na Kigoma na maeneo mengine. Kwa hiyo kama Bakhresa Group ndio mchango wetu kwa mwaka huu. Lakini kama kuna lolote pia la ziada, ninao mameneja wangu wote hapa. Kuna Azam Pesa, kuna Azam FC pamoja na Uhai pamoja na Biscuits.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.